Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala makaburi yetu ya rodha min riyadh aljanna, na makaburi haya yaliokuweko hapa ya rodha min riyadh aljanna, na ya wazee wetu waliotangulia na waliobakia, na jamii almuslimin walmuslimat, amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Tumekuja pahala adhim, Sheikh Sleyum, kwa hivyo lete habari kidogo, faatabiru ya ulil albab, ili tuzingatie hata tujute, tustakim kwenye amri yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Naam, naam kabisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Akbar.
Naam, bismillah.
Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Wenzetu walikuwa wametangulia hapa, wapo haya makaburi, ukiangalia toka mwanzo kule mpaka huku, maalafu ya watu wamezikwa hapa toka katika sabinati.
Naam,
Subhanallah, hawa watu walikuwa na plani zao, wanawake zao, wana watoto wao, unafahamu, wana mali zao, wamepanga plani zao za kuishi duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala muda wao umefika akawachukua.
naam, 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 naam. Allahu akbar.
Kwa harufu mbili tu basi Allah subhanahu katika Qur'an, kafu na nun, kun fayakun.
Naam, naam, naam,
Unafahamu? Sasa na sisi tuliobaki sasa hivi tuko hapa tunazungumza present time. Hawa walikuwa washatangulia, wanatutarajia sisi tutawafuata wao.
naam,
Lakini sisi hatutarajii. Kwa sababu nini? Tukitoka hapa tuna plani zetu za maisha.
naam.
Tunapanga hivi, tunapanga hivi, tunapanga hivi, lakini hakuna muda isipokuwa kila mmoja ajitayarishe kila wakati, kila seka, kwa mimi sasa hivi halafu nitaondoka.
Subhanallah, subhanallah.
Naam, naam.
Sheikh Sleyum umetupa maneno adhim, na nitakwambia maneno mengine adhima tunajiambia sisi na umma bikamiliha.
Allahu Akbar.
Sayyidina Ali karrama Allah wajhahu radhiyallahu anhu alikwenda kwenye makaburi na masahaba radhiyallahu anhum jamia, akasema lile dua, assalamu alaykum dar qaum mu'minun antum sabiqun wa nahnu lahiqun ghafara Allahu lana wa lakum. Anawaambia assalamu alaykum, nyinyi watu mlioamini. Sasa hivi kila mmoja anaamini hapa habari, nyinyi mmetangulia na sisi tunakuja. Allah tufutie sisi dhambi. Tizama binadamu anavyoanza, unajianza wewe kwanza. Allah tufutie dhambi zetu sisi na nyinyi.
Allahu Akbar.
Ikisha baadaye akawaambia, anaambia yale makaburi, ya ahli alqubur, e watu mliokuwemo kwenye makaburi, wake zenu washaolewa,
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
mali zenu zishagaiwa, nyumba zenu zishakaliwa na watu wengine. Hizi habari zetu sisi tuliokuwa wahai, nini habari zenu nyinyi? Achukue makaburi Sheikh Muhammad, nini habari zenu nyinyi? Makaburi anasema hayasemi. Akasema Saidina Ali, wallahi wengefufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala wengesema inna akramakum inda Allahi atqakum, mtu bora wenu nyinyi yule alikuwa na takwa, anompenda Allah, alikuwa na hofu ya Allah.
Allahu
Fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni nyie watu wenye akili. Sayatadhakkaru man yakhsha, ataogopa yule mtu mwenye kumpenda Allah, mwenye kumwogopa Allah. Ndugu zangu, hapa pahala adhim, washazikwa hapa wafalme, washazikwa maraisi, washazikwa matajiri, washazikwa maskini, washazikwa wanawake na wanaume, weupe na weusi, na hakuna kitu chochote kinachomfaa mtu hapa isipokuwa amali saliha. Ndio maana Allah akasema fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Zadi la akhira, sala kwa wakati wake, birru lwalidain, kwa heshima mazetu na wazee wetu, kukaa na watu vizuri, tusiwafanyie watu hasid, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa tufike yaumul qiyama na kalbi yake iko salim. Ukamwona mwenzako kapata kheri, sema alhamdulillah. Unaweza kumfanyia kheri, mfanyie. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na ndugu zangu tuliokuwa hapa, Allah ya Allah, tupe raha duniani na akhera, tupe amani duniani na akhera, tupe furaha duniani na akhera, tupe siha duniani na akhera, tupe shifa duniani na akhera, tupe khairi dunia wa khairi al-akhira, tujalie tu watu wa jannatul firdaus pamoja na mama zetu na baba zetu na famili zetu zote na wake zetu na watoto wetu na jamii almuslimin walmuslimat. Ya Allah, mjalie kipenzi chetu Hafidh bin Said bin Muhammad al-Battashi kaburi lake lirodha min riyadh aljanna, pamoja na wazee wetu waliotangulia. Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim wa'fu anhum wakrim nuzulahum wawasi madkhalahum waghsilhum bilmai والثلج والبرد، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالله توفيق.